Al Amnu TV.
Kuna mtu mwingine Mtume alimuingiza kwenye dini kwa kachi. Kachi, mnakubali hiyo? Kachi. Anaitwa Rukana. Huyu jamaa alikuwa mpigana kachi. Ilikuwa kwenye kachi, akiwepo kwenye kachi, watu wanajisabia kuanzia kupata namba ya pili, ya tatu. Wanamwachia namba ya kwanza. Hakuna mtu atakayeingia kwenye namba ya kwanza, kwa sababu yeye kila siku anachukuaga wa kwanza. Huyu jamaa akasikia mpaka mtume anasema ni mtume. Akaja mpaka msikitini akamwambia mtume. Mtume yuko pamoja na kina Umar kina. Akamwambia mtume, ukiniangusha tukipigana kachi mimi na wewe, ukiniangusha mimi nakubali kama uko mtume na slimu, na niko na mbuzi 300. Wakina Umar wakasimama, wa ainahu tadurani, macho yake yako yanazunguka, amechukia, utasema kama ni mzunguko wa mwezi, anataka amvamie. Mtume anamwambia Umar, huyu hakukuomba wewe, ameniomba mimi. Sasa kwa sababu akamwogopia mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono wake ulikuwa ni mwepesi kama sufi, kama pamba, na alama ya mtu mwenye hana nguvu ni mkono mwepesi. Ndio maana mwanamke mwenye mkono wake ni mgumu, watu wanamuogopa. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amesimama pale, wakaanza kushikana. Sababu na kwenye kachi wanaanza kushikana kidogo, wakaanza kushikana. Rukana kusikia mkono gisi ulivyo, anasema hapa naua. Na vunja vunja ni mifupa na acha. Mtume akamsema sawa. Akaambia Rukana, anambia Mtume, ukinipiga mbuzi 100 nakupa kwenye mbuzi zangu 300. Kushikana hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asaidiana na Jibril. Vurugana hivi kidogo, Rukana chini. Rukana akasema, "Iwa, huyo ameniangusha. Au nimeteleza hapa. Mbuzi 100 sichaenda kwanza, mbuzi 100 zimeenda." Akaambia turudi tena. Mtume anajiamini, kwa mimi na wewe, ukisema hata ekipe mbili zikicheza. Ekipe mbili zikicheza, mkiwafunga ukamwambia ile tu, unajua kwa sababu tumewafunga kwa kubahatisha. Mtume akamwambia turudi. Lakini utanipa mbuzi nyingine 100. Akamwambia hamna wasiwasi. Wakachukuana tena. Ti chini Rukana, mbuzi 100 zingine zimeenda. Rukana akamwambia sasa naomba turudie mara mwisho. Iye mara tatu kinipiga na kubali. Ti Rukana chini, mbuzi 300 zimekwenda. Rukana anaanza kutoa macho. Sina mbuzi tena. Taishi aje? Akamwambia lakini kwa gisi huyu ameniangusha na muamini kama ni mtume. Akasilimu. Aliposilimu mtume akafanya mrudishia mbuzi zake. Unaona? Yaani mtume hataki mbuzi, hataki pesa, anataka hizi roho. Ameshagundua kwamba huyu Rukana huyu kuingia kwake kwenye dini sio aya, sio aya, ni kachi. Unaona? Mtu anaingia kwenye dini ya Kiislamu kwa kachi. Mpaka vile tupokelee hadithi, utasikia hadithi nyingi an Rukana, an Rukana, sahaba mtume wema, na ataingia peponi, aliingia kwa kachi, subhanallah. Kwa hiyo dini inaingiza watu kwenye aina nyingi, na ukimwona mtu ni mbishi sana usisumbuki. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mawaidha kwenye aina nyingi. Mtuseme Arabi mmoja alimjia Mtume akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasikia mnasema uko mtume, lakini sasa mimi siamini kama uko mtume, nionyeshe ushahidi. Mtume kuna ushahidi mingi sana, lakini mtume akagundua Arabi ni watu wa Bedui wa kule milimani. Mungu anasema aktharuhum la yaqilun, ndio anasema kwenye aya leo, aktharuhum la yaqilun, wengi wao wako na akili. Wengi wao kusema wote, kuna wengine wako na akili. Aktharuhum la yaqilun, wengi wao wana akili. Ikawa jamaa alipokuja mtume akaona la, nikimpa ushahidi wa kukusomea Qur'an, kwa sababu Qur'ani ni ushahidi tosha kwa mwenye akili kwamba ni maneno ya Mungu. Kwa sababu hata Abu Jahali kiongozi wa shirki ambaye alikuwa ni adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja aliulizwa siri, ewe Abu Jahali, unasema je, mtume ni mkweli au ni mwongo? Sisi alisema waihaka makadhaba Muhammadun abada. Ole wako unauliza, Muhammad hajawahi kusema uongo tangia azaliwe. Huyu ni Abu Jahali, adui mkubwa na amekufa kafiri, bali Firaun hadhi al-umma. Lakini sikiliza maneno anasema Muhammad hajawahi kusema, kwa sababu alikuwa na akili, akisikia maneno ya Qur'ani anaona ni maajabu. Lakini sasa mtume akaona huyu Arabu nikimsomea maneno ataambia wewe ni mshairi tu, mwimbaji tu. Sasa acha nimuoneshe vitu vya kule kule kwao kule maporini, washazoea kwenda kuwinda, sijui washazoea kwenda kulima, kwenda kuragira. Akamwambia hivi, nenda ukiambie kile kimti kile kije hapa na kiita. Kimti kikubwa. Bedui anajua sisi tukitaka kukata mti kule kwetu ili tuoteshe shamba, tunachukua mwezi mzima tuko tunafanya mikakati ya kukata mti. Sasa huyu ananiambia niende kuita kimti. Arabu akamrudia mtume akamwambia, mimi sisi kwa tunacheza na wachezaji wa Arabu kweli. Wallahi wachezaji. Hawa jamaa wa Bedui. Kuna mmoja alimnyonga mtume. Akamnyonga, akamnyonga, akamfinya, akamfinya, akamfinya. Mtume mpaka mtume akataka roho ikataka kuhama. Kuja kujikwamua hivi. Akina Umar wanaona hivi tayari Arabu ashamfinya mtume. Akawa ameachana hivi. Akina Umar anataka kuingia, anataka kumpiga Arabu, mtume akamwambia waacheni. Mtume akamwambia Arabu, ni nini? Mbona umeminya?
Akamwambia hivi, nipe mali ya Mungu sio ya kwako. Mtume akamwambia sasa mali njoo mpaka unakuja kuniminya. Akamwambia hey, mimi naminyanaga. Akampeleka mpaka ndani kwake. Akampa. Akamwambia twende sasa. Alipoenda pale akamwambia waambie kina Umar kanifanyia khairi. Wakina Umar akasema yule Arabu yeye amenifanyia khairi. Wakina Umar akamwambia yeye ndio bahati yako. Wakina Umar wakatoka. Mtume akamwambia yule Arabu alipoenda akamwambia kina Umar, mfano wangu mimi na nyinyi na yule Arabu. Sikilizeni. Subhanallah, huyu jamali Mtume Allah sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mungu akasema walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, lau ungekuwa mkakamavu, mgararizi, mkorofi, watu wote wangekukimbia nyuma yako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa iko na maswahaba 100,000 na ziada. Ilikuwa hakuna mtu mwenye akiingia kwenye anga ya Mtume isipokuwa anampenda wala hatobadilikaga. Na ndio maana mtu alikuwa anahitaji. Kwa hiyo inabidi sisi mashehe na sisi wadai wazazi tuwe wenye unyenyekevu na wenye huruma. Mtume akamwambia hivi kina Umar, mfano wangu mimi na nyinyi na Arab ni mfano wa mtu alikuwa na ngamia yake kamponyoka. Ilipomponyoka watu wakamwambia njoo tukusaidie tuikamate. Wakaanza kukimbizana nayo, kimbizana, mtakamata ngamia wapi? Watu tukamata ngamia. Ule jamaa akaona la, hapa tuikamata ngamia. Akafika anamwambia hivi, niachieni nikuonesheni. Akachukua kakitu kavyakula kama kandoo, akaanza kudanganya ngamia, njoo njoo njoo, chakula chakula. Anaita ngamia, ngamia kajoni chakula, ikaja akafanya kamata. Ndio akamwambia mimi na Arabu ndio mfano wangu. Kama ningewacha mpige huyo Arabu tungekuwa tumepoteza hii roho. Lakini nikamdenda denda nikampa mpaka Arabu akaja. Sasa huyu Arabu mwingine alipotumwa ule mti, alipoenda kuita ule mti, lakini ashamwahidi Mtume kama mti hauji ni mtate, Mtume anaingizwa mtate. Ule Arabu akafika kwenye ule mti akamwambia mti, eti ule jamaa anakuita, wanamtaga Muhammad, eti anakuita. Mti ukangoka, mti ukawa umengoka ukaja mpaka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulipofika pale Mtume akawaambia mti rudia. Mti ukarudi. Arabi akasema wallahi nimeamini kama wewe uko Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Al Amnu TV.